Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tunaendelea na kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Nitarejea kidogo sehemu iliyopita. Hassan alianza kukimbia akiyafuata magari. Alipofika aliona magari yamepungua. Watu wengine walikosa usafiri wakataka kuondoka zao, aliwazuia. Ikiwa mlikuwa na nia ya kwenda kumshindikiza mwenzetu, basi fanyeni lile mlilokusudia, haina haja ya kurudi nyuma. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Gari lipo, nisubirini hapa, nitakuja sasa hivi insha Allah. Nisubirini msiondoke. Hassan alitimua mbio akilifuata daladala lake kwa ajili ya kuelekea mazikoni. Gari lililobeba maiti lilishatangulia. Gari la Hassan lilichelewa kidogo, walikuta kila kitu kimemalizika. Sasa imebakia kulazwa mwili wa Laila juu ya dongo tu. Mtu wa mwanzo kuteremka kaburini alikuwa Bwana Ahmed. Hakuna aliyethubutu kushuka kwa vile kila mmoja alimwogopa mzee huyu. Bwana Ahmed alipoona hakuna aliyeteremka akaita, "Said, Said." Akasogea Ahmed karibu na kaburi akimwangalia Bwana Ahmed usoni. Alipomuona Ahmed amemsimamia usoni mwake, moyo ulimchoma kweli kweli. Alikumbuka kuwa Saidi hakuwepo muda wote ule na wala hajui yupo wapi. Alikuwa anamzika Laila bila ya Saidi kujua kuwa ndugu yake amefariki. Alitakiwa awepo hapa siku ya leo ili amstiri ndugu yake, lakini wapi, hakuwa na jinsi. Alimwashiria Ahmed ateremke. Bwana Harub hakuweza kuteremka kwa vile hali yake alijua mwenyewe. Huko mazikoni kaenda lisilobudi. Aliteremka kijana mwingine, mtoto wa kaka yake Bwana Ahmed. Huyu ndiye aliyethubutu kushuka bila kuitwa. Kijana mwingine ateremke, Bwana Ahmed aliamuru, kwani hakujua amchague yupi. Lakini hakuna aliyethubutu hata kufurukuta. Kila mmoja alikuwa anamtazama mwenziwe. Mara alionekana kijana akijisogeza mbele. Bwana Ahmed kuinua uso kumtazama nani aliyekuja kwanza, alizubaa, kisha akageuza uso wake upande wa pili. Hakuweza kumtazama kwa mara ya pili, juu ya kwamba hakumuona kijana huyu kwa muda mrefu sasa, lakini sura yake haikumpotea akilini mwake. Alikuwa ni kijana yule yule aliyemtimua kwake, Hassan. Alishuka kaburini kijasiri bila kumtazama yeyote. Bwana Ahmed machozi ya uchungu yalimtoka. Nafasi hii ilikuwa ya Hafidh, amekuja Hassan. Leo nathibitisha kweli nafasi niliyompa Hafidh ilikuwa si yake, ni nafasi ya huyu kijana. Ndiye aliyeujua utu. Huenda akawa ni maskini wa mali, lakini ni tajiri wa nafsi. Juu ya kwamba niliwafukuza kama vinyago, lakini leo amekuja kumshindikiza mwenziwe. Huyo nilimpa mwanangu amtunze, hata sijui yupo wapi. Bwana Ahmed alijisemea moyoni kwa majuto. Maiti ya Laila iliteremshwa taratibu, nao wakaipokea kwa uangalifu mkubwa, kisha pole pole wakaiweka kwenye mwana wa ndani. Safari yake ya duniani imemalizika hapa, na sasa anaanza safari nyingine mpya. Maisha yote ya Laila hakuijua furaha yake tokea alipokuwa kwao mpaka kwa mumewe. Labda hivi ndivyo alivyoandikiwa. Mungu ndiye anayejua hisabu za watu. Lakini ingekuwa binadamu tunamtilia mtu maksi kutokana na matendo yake, basi tusingekuwa na sababu ya kumkata maksi Laila. Sasa ameshakuwa historia. Baada ya kutandikwa dongo jingine juu, kila mmoja hakuwa na sababu ya kubaki pale. Watu wote walitawanyika wakimwacha maiti na amali zake. Msikilizaji, endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Bi Khadija aliendelea na matibabu yake na sasa ameshaanza mazoezi ya kutembea. Alikuwa bado dhaifu, lakini watu wake walimpa moyo, naye akapata nguvu kidogo. Hakuiona tena thamani ya dunia tokea Laila alipofariki. Amevunjika moyo. Ahmed na Zahra walifanya kila wawezalo ili aweze kumsahau Laila, angalau Bi Khadija aweze kupata nafuu kutokana na hali yake. Kila siku alijinamia kwa unyonge sana, hata chakula hakukiweza. Bi Khadija alijitahidi kuziondosha kumbukumbu za Laila kichwani mwake, lakini ilikuwa kazi ngumu. Laila hakuwa mwanawe tu, alikuwa rafiki na mshauri wake mkubwa, na ndiye aliyekuwa msiri wake. Alikuwa ni mtoto mwenye imani kubwa na familia yake. Furaha yake ilikuwa ni kuiona familia yake wakiwa na furaha. Lakini nani aliyejali furaha ya Laila? Hakuna aliyewahi kumuuliza anapenda nini wala anahitaji nini, na wala yeye hakuwahi kusema kuwa hichi kinanichukiza wala anahitaji kitu gani. Hata mama yake hakuweza kumfahamu Laila. Aliomba kitu kimoja tu katika maisha yake. Alihitaji kusaidiwa kutokana na kufuru anazofanyiwa na mumewe, lakini hata hilo hakulipata. Hivyo alistahamili akiamini kuwa baada ya dhiki faraja. Naam, baada ya kustahamili aliipata faraja. Mwenyezi Mungu alikisikia kilio chake, akamwita kiumbe chake ili akampumzishe na dhiki za dunia. Kila mmoja anaishi kwa ajili na nafsi yake tu, hakuna mtu anayemjali mwenziwe. Dunia sasa furaha yetu sote, dhiki yako peke yako. Wanasema fanya wema wende zako, usisubiri kushukuriwa. Basi hatukumbuke ihsani, hata nafsi zetu hazitusuti. Bi Khadija alihisi ukiwa na alijiona hakukamilika. Kuna kitu kimepungua kwenye maisha yake. Said hajulikani alipo. Laila amefariki. Sasa familia yao inaonekana kuwa butu. Alikuwa akiitafuta sababu ya kuangamia kwa familia yake, lakini hakuiona. Wapi walikosea? Said kaitolea wapi nguvu ya kuondoka kwao? Tena kuwa na mahusiano na mwanamke nje bila hata wazazi wake kujua. Basi kuna siri ngapi Said amezificha ndani ya nafsi yake? Ameshafanya mangapi huko nje? Vipi kaweza kuisaliti familia yake kwa ajili ya mwanamke? Kwake yeye imekuwa bora mwanamke ambaye wamekutana njiani tu kushinda watu wake wa damu na nyama. Vipi ameweza kuuvunja ukoo wake kutokana na mapenzi asiyokuwa na uhakika nayo? Anajua wakati gani atamgeuka. Mapenzi ya wazazi juu yake yamepungua. Wapi ambayo ni ya dhati yasiyokuwa na usaliti? Vipi kaweza kumwacha dada yake kwenye dhiki na shida akaenda kuitafuta furaha yake? Imani yake juu ya ndugu zake imepotelea wapi? Ama ndiyo amefanya haya kwa kuwa alinyimwa uhuru wa kuchagua mke? Basi yeye anaweza kumtambua kweli na bandia kuliko mzazi wake ambaye aliiona dunia na vituko vyake mwanzo kabla yake yeye. Sasa Said hana wazazi na Bwana Ahmed hana mtoto. Nani alikuwa yupo sawa, Bwana Ahmed au Said? Bi Khadija hakujua aamue vipi. Kila kitu aliona giza, asiweze kujitambua hata yeye mwenyewe. Lipi lingekuwa bora? Said angekubali kushindwa akarudi matawi ya chini, angemwachia baba yake kileleni amtawalie maisha yake. Ama Bwana Ahmed angemwachia uhuru mtoto amchague mpendaye, hata ikiwa huyo mwanamke hakuwa na sifa ya kuwa mkwe wala mama. Basi mwanamke huyu kweli anaweza kuijenga familia bora ikiwa mwanzo tu ameanza kuivunja familia kwa kumtenganisha mtoto na wazazi wake, kaka kwa ndugu zake. Bi Khadija alipatafuta wapi alipopunguza mapenzi yake kwa mumewe au mwanawe. Hata leo ikawa wanathubutu kutoa maamuzi yao Bila kufikiria kuwa yatamuathiri yule anayewapenda? Kwani kakosea wapi mpaka leo apewe hukumu hii? Laila alipokwenda kuna njia moja ambayo ni ya kwenda tu, lakini alipokwenda Said anaweza kurudi. Basi kwa nini siku zote hizi asitamani kurudi kwao? Mgonjwa ama amekufa? Vipi ataweza kumpata Said? Angalau familia yake iungane tena, wawe na amani na furaha kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kutokea hili ni sawasawa na kuwa mtu anaota akiwa macho wazi. Nani anaweza kuipa amani na furaha familia hii ikiwa Laila hayupo tena? Kila mmoja alikuwa anaifikiria nafsi yake kushinda mwenziwe. Ndio maana Said kathubutu kuiacha familia yake kwa ajili ya furaha ya nafsi yake. Hakujali athari ya maamuzi aliyochukua kwa familia yake. Mwezi sasa tokea Laila alipohama dunia, Bi Khadija amekuwa afadhali sana hali yake, hata anaweza kutembea mwenyewe bila ya msaada wa mtu. Ahmed hakuacha kuja kumzuru Bi Khadija na alimtimizia kila alichokihitaji. Bi Khadija sasa alijua sababu ya Bwana Ahmed kusalitika na kijana huyu. Alikuwa ni mwajiriwa tu, lakini sasa amekuwa zaidi ya mtoto. Kila anapokuwa Ahmed mbele yake, roho yake hupata amani, humuona kama ni Said. Ahmed aliiteka mioyo ya watu wa familia hii. Hata Zahra alimzoea sana, hata wakawa marafiki. Bwana Ahmed alimwamini sana Ahmed kiasi kwamba hakuwa na wasiwasi alipomuona anazungumza na Zahra. Hali hii ilimshangaza sana Bi Khadija, lakini alinyamaza. Ahmed alifurahi sana anapokuwa na Zahra na huitafuta sababu ya makusudi ili aweze kuwa karibu naye, na hata siku nyingine hujiingiza jikoni akijidai kumsaidia kazi. Na Zahra naye hakuvunda, kwani alimpatia kazi naye afanye, maana sasa jiko limemuinamia peke yake. Taratibu naye Zahra alianza kuvutiwa na Ahmed, lakini hakutaka hisia zake zimtawale. Bi Khadija alizijua hisia zao, lakini alitaka kuhakikisha kuwa yale anayoyahisi ni kweli, hivyo alihitaji muda kidogo. Msikilizaji, endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Tokea zilipokwisha siku tatu zile za maziko, ndiyo kwanza leo Bi Maimuna anakuja kumwangalia mzazi mwenziwe. Alipomuona alifurahi kuona hali yake imekuwa nzuri tofauti na alivyomwacha. Ah, insha Allah Mwenyezi Mungu atakuvua na kila balaa. Mungu atawashinda kila ajali na shari. Sasa Bi Maimuna alionekana kuchoka na walimwengu, maana dua zake kwa sasa zilikuwa kuwapiza tu. Amin. Mbona masiku yamekuwa mengi? Ulikuwa wapi? Nilifikiri kuwa sasa udugu umekwisha, maana aliyetuunganisha hayupo tena. Ah, usiseme hivyo ndugu yangu. Sisi ndugu tokea hapo awali na utakwisha pamoja na uhai wetu. Nilikuwa nauguza huyo mzee huko tokea mazishi malizike, presha juu, alikuwa taabani. Hata bado. Oh, mbona unasema hivyo mwenzangu? Halafu sisi hatukusikia habari hii. Ahmed angejua angekuja kumjulia hali. Aje atazamwe na nani? Yule hata wa kumshindikiza humo kwenye shimo lake atatafutwa, labda akodiwe. Ah, haifai hivyo ndugu yangu. Mtu hatakiwi kumsema hivyo mumewe. Hakuna aliyekamilika. Khadija, mimi nakwambia Mungu awasamehe wazazi wetu huko walipo kwa dhambi hii walioitenda. Ama ametudhulumu kutupa waume hawa. Mtu haijui furaha ya ndoa wala watoto, adhabu moto mmoja. Unafikiri mzee huyu atazikwa na nani ikiwa huyo mwanawe ndio yupo vile? Tusubiri maswahiba na majirani ndio watakaolaza mwili wake yule mzee. Na kama husadiki utakuja kusema hoja uwepo hai tu tuyashuhudie haya. Bi Maimuna anazungumza huku kamkazia macho Bi Khadija aliyenyamaza kidogo, Akawa anajiweka sawa pale alipokaa. Kila mkao aliuona siwo, na mwisho aliona bora anyoshe miguu. Bi Khadija alimwangalia tu anavyohangaika. Baada ya kuona sasa amekaa vizuri, aliendelea. Nikwambie nini ndugu yangu, tusikumbushe kilio matangani, lakini bora tuyazungumze. Bi Maimuna alizungumza kwa sauti ya chini kama vile anamnong'oneza. Kitu gani? Bi Khadija alirukia. Wewe unafikiri Laila amekufa vipi? Si ameteleza chumbani kwake? Hizi tiles zinatuumiza vibaya, lakini sisi tunazo tu. Tunatafuta ustaarabu wa watu, lakini utatushinda. Nawe vile ulivyodanganywa ukadanganyika. Nimedanganywa nini? Hebu niambie kwa akili yako wewe mwenyewe, hizo tiles ndani ya nyumba ile zimo miaka mingapi? Hakuanguka Harub mwenye kwenda tata, akaanguke Laila mwenye miguu mizima? Ajali haimchagui mtu, inampata yule aliandikiwa tu, haijalishi yupo kwenye hali gani na wakati gani. Wewe ndugu yangu, usiwe mtoto kiasi hicho. Kweli kila kitu kinatokana na Mungu, lakini binadamu huwa ndiyo sababu. Harub na mwanawe ndio waliomuua Laila. Eti ndiyo, tukio lilipotokea nilikuwepo. Basi wacha nikuhadithie, kisha wewe utaniambia kama Laila kafa kwa ahadi ama wamemtoa roho watu hawa. Bi Maimuna alimhadithia kila alichokishuhudia tokea Hafidh aliporudi mpaka aliposhuhudia mwili wa Laila upo chini, na pia alimhadithia vitisho alivyopewa na mumewe kuwa asihadithie kitu. Hizi ni njama zao tu ili waikwepe sheria, lakini ukweli wenyewe haswa muuaji namba moja ni Harub akifuatiwa na mwanawe. Watakwepa sheria za dunia, lakini ya Mungu haikwepeki. Insha Allah Mungu atawalipa na vitimbi vyao. Juu ya kuvijua vitimbi vyote vya mwanawe, kamtafutia mke kumuozesha, alikusudia nini? Na mimi pia ninahusika katika kifo cha Laila, maana siku zote nilikuwa naziona kufuru za mtoto yule, lakini nilibaki kimya, sikuwa na msaada wote kwa Laila. Ah, Mwenyezi Mungu amrahamu, ameshastirika. Bi Maimuna alimalizia kwa kusikitika, huku machozi yakimtoka, akawa anajaribu kuyazuia kwa mkono wake yasitiririke mashavuni. Bi Khadija muda wote huo alibaki kuwa kimya, anamsikiliza tu, huku donge limemkaa kooni. Nisamehe ndugu yangu, mlitupa mtoto wenu tumtunze kama mlivyomtunza, lakini yaliyotokea. Kwanza Bi Khadija alibaki kimya kama akikumbukia jambo. Sasa alishaifahamu sababu ya Hafidh kurudi nyumbani na hasira mpaka yakatokea aliyotokea. Akashusha pumzi ndefu, akajishukuria Mungu. Kisha kwa sauti ya taratibu, nyinyi hamkuhusika na kifo cha Laila, mhusika mkuu ni baba yake Laila. Juu ya kuwa alikuwa anajua vitimbi vya Hafidh, lakini alithubutu kumtoa mwanawe. Eti ina maana mlikuwa mnamjua Hafidh vizuri hata kabla ya ndoa? Ndiyo, nikajaribu kumsihi sana mwenzangu, lakini hakunisikiliza. Sasa haya ndiyo matokeo yake. Eti alisema hawezi kumvunja Harub, swahiba wake wa siku nyingi. Ah, sikupoteza peke yangu, tumepoteza sote. Sasa si muda wa kulaumiana, tushukuru Mungu, labda hiyo ndiyo kheri yake. La muhimu tusome kutokana na makosa yetu. Tuna watoto wa kike bado. Bi Khadija alijaribu kujipa moyo, lakini alikuwa na uchungu mkubwa. Msikilizaji, endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Bi Khadija sasa alidhamiria na hakuona tena sababu ya kusubiri ushahidi. Maneno ya Bi Maimuna yalimwingia sawa sawa akilini mwake, kisha yakaenda kumchoma barabara ndani ya moyo wake. Kabla ya maisha ya Zahara hayakuharibiwa kama alivyokuwa ya Laila, aliona bora kutafuta mapema njia za kuyanusuru ili isije ikapatikana sababu ya kujuta na kutupiana lawama. Na njia aliyoona kwa sasa ni yeye kumtafutia kijana mzuri ambaye atakayeweza kumpatia Zahra furaha ya maisha. Hakupata tabu katika kumtafuta kijana huyo, kwa vile zamani jicho lake lilishapiga kwa Ahmed. Kwa muda mchache tu aliyoweza kuwa naye alimsoma vizuri, hata sasa akawa yupo tayari kumkabidhi mwanawe kwa mikono miwili. Sasa Bi Khadija hakuhitaji ukoo wala nasabu ya mtu.
Aliyoyapata yameshamtosha, na kazi hii hakutaka kuichelewesha hata kidogo. Alikuwa na imani kuwa kazi itakuwa rahisi kutokana na Ahmed kuonesha kuwa anavutiwa na Zahra. Kama ilivyo kawaida, ilipofika nyakati za jioni, Ahmed alifika nyumbani kwa Bwana Ahmed ili kumpitia Bi Khadija kwenda kufanya mazoezi ya kutembea. Leo Bi Khadija aliusubiri muda huu kwa hamu ili atekeleze azma yake. Lakini kabla ya kufanya kile alichokisudia, alitaka kwanza athibitishe kama dhana yake ni kweli ili asije akaharibu mambo. Kabla ya kuja Ahmed, Bi Khadija alimtuma Zahra kusudi ili apate sababu ya kumtoa nyumbani ili asiwepo wakati atapokuja Ahmed. Baada ya kumsalimia Bi Khadija, Ahmed alibaki anajibabaisha huku na huku, kwani hii ni moja ya njama yake ya kumtafuta Zahra. Lakini leo haikuwa kama kawaida. Kila alipopiga ujicho hakumuona Zahra. Yupo wapi? Amebaki kujiuliza moyoni. Ghafla sura yake ilibadilika, hakuonekana kuwa na furaha kama aliyokuja nayo, lakini hakuthubutu kuuliza kitu. Wakati wote huo Bi Khadija alikuwa akimtazama tu. Haya, twende, ama unasubiri kitu? Bi Khadija alimzindua kama vile hafahamu kitu. Hamna kitu, twende. Ahmed alibabaika kidogo. Bi Khadija alimfahamu, lakini alinyamaza tu. Njiani Ahmed alikuwa kimya tofauti na kawaida yake. Alikuwa hasemi kitu, ila anajibu swali tu aliloulizwa, haongezi neno. He, hapa pamefunguliwa kibanda cha chipsi. Sikuwahi kukiona kabla. Kimefunguliwa zamani eh? Bi Khadija alishangazwa. Salah atafurahi akiona. Na wala usije kumwambia kama kuna kibanda cha chipsi hapo. Huo ni mtego tu wa vijana wadogo kama Salah, Ahmed alitahadharisha. Unakusudia nini? Mbona sijakufahamu? Bi Khadija alishangaa. Ndiyo, huoni mtego? Hapo kila mtu huona kibanda cha chipsi, na wao wanajua kuwa vijana ndio wapenzi wa chipsi. Lakini ndani kuna mengi yanayofanywa nyuma ya pazia. Kuna shisha zinazovutwa na watu wazima na ulevi uliokithiri. Basi hapo balaa lote la ulimwengu linafanywa humo. Hivyo unavyokuwa mteja mara kwa mara, wanaanza kuvuta ndani bila hata mwenyewe kuhisi. Hasa watoto wenye umri kama Salah ndio wanaoathirika zaidi. Tena wakishaingia humo huanza kuvutishwa shisha na kupewa vilevi. Hapo sasa inakuwa ni rahisi kwao kuwaharibu na kuwapa vijisenti vya kuwanyamazisha, Ahmed alifahamisha. Eti wewe ulijuaje hayo? Bi Khadija alistaajabishwa na maneno ya Ahmed mpaka alimtia hofu ndani ya moyo wake. Hili sasa si geni kwenye mji wetu, na sasa imeshafika mtaani kwetu. Sisi tunaokaa nje ya mji tunaona mengi, hivyo kuweni na tahadhari na watoto wenu. Zamani ilijulikana kuwa watoto wa kike wanaharibiwa sana. Siku hizi wa kiume ndio waathirika zaidi kuliko wanawake. Huu ni ustaarabu tulioletewa na wazungu ambao wanakuja kwetu kama watalii. Kwa pesa kidogo wanazokuja nazo tumekuwa tayari kuliangamiza taifa letu, alizungumza kwa uchungu. He, sasa imekuwa watoto wanawake tuwafungie na watoto wa kiume tuwafungie. Mtihani huu. Mungu awahifadhi watoto wetu, Bi Khadija alilalama. Amin, Ahmed alijibu kichovu. Alionekana kabisa hakuwa hadhir. Baada ya hapo hakuongeza neno jingine. Msafara wao ulikuwa kimya kimya. Ahmed kainamisha shingo yake kama vile alikuwa anaziangalia hatua zake. Bi Khadija mara moja moja alimtupia jicho la wizi kumtazama. Una nini leo? Mbona uko kimya hivyo? Unaumwa? Bi Khadija alimrushia swali la uchokozi. Hata siumwi, nimechoka tu, Ahmed alidanganya. Umefanya kazi gani hata uchoke hivyo? Au unanificha kitu? Niambie, kuna kitu kimekukera? Hamna kitu mama, mimi niko sawa, Ahmed aliendelea kudanganya. Ahmed hakuwa na amani moyoni mwake kadri alivyokuwa akimfikiria Zahra. Mbona niko hivi siku hizi? Na nini lakini mimi? Vipi wakati wote namfikiria Zahra? Leo moja tu sikumuona nimekosa amani moyoni mwangu. Huu si mwanzo wa wazimu huu? Nani mimi hata leo hii nathubutu kufikiria kuwa na Zahra? Mimi nimefanya kazi kwa ajili ya wao. Leo ndio nitatambulika kuwa angalau na mimi ni binadamu. Isitoshe, sijui hata nasaba yangu. Nitawapa jina gani watoto wangu? Mungu nisaidie.
Nisije nikaangamia, maana mzee akija kulitambua hili hatoniacha hai, na mimi na mama yangu ananitegemea. Nionyeshe njia, e Mola wangu. Bora sasa nitafute njia ya kumkwepa Zahra, labda hii itasaidia kumsahau. Na huyo Zahra mwenyewe sana ninamtaona tumie. Basi kama ni moyo wangu umefanya kosa kubwa kama hili, wote hujawaona, umemwona Zahra tu ambaye hata kwenye ndoto siwezi kumpata. Kwa nini basi? Baba yake ndiyo sababu ya mimi kupata riziki yangu. Basi vipi leo nifikirie kuwa awe mkwe wangu? Ahmed, unaelekea kubaya. Au sijui niache kazi kabla mambo haya kuharibika? Lakini nitakwenda wapi? Na ajira siku hizi ngumu. E Mungu wangu, nisaidie mja wako, nimekwama. Bi Khadija naye alinyamaza kimya akimtazama usoni, akimuona anavyobabaika. Sasa amethibitisha kuwa dhana yake ilikuwa kweli. Alikuwa na uhakika kabisa kuwa Ahmed amebadilika hali yake kwa kutomuona Zahra. Ikiwa sasa wanatembea kimya kimya, kila mmoja alijiwazia yake moyoni. Bi Khadija alijiwazia vipi aanze mazungumzo yake. Sasa hofu ilimtawala. Hakujua vipi Ahmed angelimchukulia. Vipi mama anamtafutia mtoto wake mume? Hili ndilo lilomfanya asite site kuzungumza na Ahmed. Sasa wameshafika barabara kuu ya Mnazi Mmoja, wakawa wanageuza kurudi nyumbani. Sasa Bi Khadija aligutuka kuwa muda anaupoteza, kwani umeshafika muda wa kurudi, naye hakusema kitu bado. Kila akitaka kusema kitu, nafsi yake ilimzuia. Mara alishtushwa na king'ora cha gari la wagonjwa. Alilitazama kwa jinsi lilivyokwenda kasi likielekea jengo la hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Bila shaka ndani ya gari lile mna mgonjwa ambaye anahitaji huduma kwa haraka ili kuyanusuru maisha yake. Kwanza alizubaa kwa muda kuliangalia lile gari mpaka lilipopotea machoni mwake. Insha Allah, Mungu ampe takhfifu mgonjwa huyu. Ama lile gari la wagonjwa limekuwa mfano wa maisha yetu kwa sasa. Wakati haumsubiri mtu. Kila sekunde moja ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu sekunde huzaa dakika na dakika huzaa saa, pia saa huzaa siku ambazo huzaa miezi na miezi huzaa mwaka na mwaka humaliza umri wa mtu. Hivyo unapohitaji kitu usiache hata sekunde ikupite. Ukimbizane na wakati kama vile lile gari lilivyokuwa linakwenda kwa mwendo mkali ili kuyanusuru maisha ya mgonjwa alikuwemo ndani, kwa sababu haijulikani sekunde gani inaweza kumaliza uhai wake. Binadamu tunatakiwa tutumie uwezo wetu wote ili tufanikishe kile tulichokisudia kabla ya muda kupita ikaja kuwa majuto. Mengine tumwachie Mungu. Bi Khadija alisikia sauti ikimsemesha kwenye ubongo wake. Ni kweli, ila na mimi nisije kujuta kwa kupoteza siku hii. Lazima nizungumze naye leo kabla ya kesho. La leo nimekushaliona, la kesho silijui, Bi Khadija alijiwazia moyoni huku akitembea taratibu kama vile analazimishwa. Ahmed aliita taratibu. Naam, aliitikia kiunyonge. Ama siku ya leo hakuwa na furaha hata kidogo. Nataka kukuuliza kitu. Niulize tu mama. Unamwonaje Zahra? Miguu haikuwa na nguvu ya kupiga hatua nyingine mbele. Ghafla alipiga breki za mbuzi baada ya kulipokea swali hili. Damu iliganda mwilini, aliona baridi na kijasho chembamba kilimtoka juu ya kipaji chake. Moyo ulimkaza, pumzi hakuzipata sawasawa na macho yalikuwa yamemtoka. Hakuwa na jibu la kujibu. Aliona sasa muda wake wa maangamizo umeshafika. Aliinamisha uso wake chini, hakuweza kuyakabili macho ya Bi Khadija. Mbona kimya? Bi Khadija alimzindua. Mama, nimekosa, nisamehe. Ahmed alibabaika, akajitupa chini, kasimamia goti huku akimshika Bi Khadija miguu yake, machozi akimtoka. He, wewe inuka, tupo nje hapa. Bi Khadija alimsaidia Ahmed kuinuka. Nisamehe mama, nione kama mwanao, Nipe adhabu yoyote na nipo tayari kuipokea, na ninakuahidi sitokuja tena nyumbani. Kazi zangu zote zitaishia dukani tu. Lakini tafadhali usimwambie mzee, ataniua. Nihurumie mama. Zahra hajui chochote, sikuwahi kumwambia kitu. Niamini. Ahmed aliporoja kwa vilio, hakujua hata anasema nini. Bi Khadija kabaki kazubaa akimsikiliza. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Je, nini hatima ya Ahmed? MUNGU HAKOPESHWI. Ulikuwa nami Uncle Bello.